Sabri Zamil Almendhry.
Akaenda kuambia jamaa zake, aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ata'an man la yakhafu al-faqr, silimuni, hakika huyu Muhammad anatoa kipaji ambacho utadhani ni mtu haogopi fukara, sababu watu wanapoacha kutoa ni kuogopa kufilisika. Sasa nikitoa milioni 1 unajua sababu nitaishiwa. Njoo kesho, piga simu hivi haipokelewi. Yaani anawaza kama ni bora atoe pale pale, angetoa pale pale. Na ndio maana mara nyingi naambia ukiwa unataka kufanya khairi, ukiombwa bwana, hebu nipe 5,000 hapo, mahesabu mbele, utakwenda kujua huko 5,000 nyingine itapatikana. Kwanza wanaisahau. Lakini ukiambiwa bwana unipe 100,000 alafu ukafika nyumbani, itabidi nimwambie mambo magumu. Lakini ungeitoa ile 100,000 mbele, unasahau. Na ubakhili wa watu unaanziaga hapo, hata nyumbani. Ukiwa na 50,000, bibi amekwambia naomba 5,000. 5,000 kona 100,000. 5,000 tena itabaki 95,000. Sina hela. No. Lakini naomba 5,000, خلاص haupati tabu tena. Hauwezi kupata shida. Lakini ukiwa unahesabu, ile aya inasemaje? Anahesabu mali. Ha? Mashaallah. Rama uko vizuri. Mmeshindwa na Rama bwana kuchomoa haya hiyo. Ndio shida kusoma na watoto. Ile akasema addada. Ni hiyo sura Mwanadamu yuko hivyo, huwa anahesabu. Anahesabu. Hiyo kuhesabu ndio inakupotezea pointi hiyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoambia unaomba bwana chukua hawa hapa wote. Ya anajua kesho nitapata wengine. Mahesabu yatajulikana mbele huko. Wallahi ya maneno nakwambieni, sisemi tu kwa ajili ya, lakini nataka kueleza namna ya kufanya ili usiwe mbakhili mwenye choyo. Yaani wewe fanya hivyo utafaulu. Kwa hiyo akamwambia chukua pesa, dirhamu hizo ni zako na ngamia mchukue. Muttafaqun alayhi. Dirham ngapi alizitoa? Tumeona hapo thamani yake ni karibia milioni 2 na nani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mashehe zetu walipita humo. Siku moja napenda kutaja kisa fulani hivi. Bwana shekhe yetu mmoja ndio Sheikh Zakaria bin Shuaib. Bwana mmoja sitomtaja jina lake, wakati tuko Yemen. Nimesha inshallah nimepata safari bwana, nimekubaliwa Madina, inabidi niondoke niende Tanzania ili kujiandaa na safari. Sasa unafanyaje sasa? Nitaangalia namna ya kujichanga nipate nauli. Nikamwambia basi hebu nitaswali Isha na mimi hapa kuna hela niangalie pale kwenye gari kama itawafaa ni wapi. Basi maliza kuswali Isha, akatoka na haris wake na mlinzi wake, sababu ana adabu, akasimama kama kule na bunduki yake kama kule, hataki kusikia habari. Wote na sisi huko ushasikia habari za hela tena unaanza kufuatilia tena. Akasimama kule, Sheikh akachukua hela akauliza swali, nyinyi mnakulaga zaka? Yaani katika Ahlul Baiti, sababu Ahlul Baiti hawaruhusiwi kula nini? Zaka. Anambia sisi tunakula zaka, si katika Ahlul Baiti. Basi inshallah una pesa hii hapa ya zaka ilikuwa, mtaenda kuona nyinyi kaifa tatasarrafun, mtaenda kufanyaje. Ama mashaikh na Sheikh Ibn Baz huko hadithi wala haraj, visa ni vingi sana vya ukarimu. Kwa hiyo ukarimu utakana uanze kwa mashekhe wenyewe wanaoiga dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Sio shekhe wewe ni wakupewa tu, wewe ndio wa kununua kahawa, kununua chai, supu, kununua nyama. Jamani watu wale. Shekhe unatakana uanze hivyo, kuwafundisha watu ukarimu. Ukipita hapa markazi, kijana njoo, umekunywa chai? Hapana, shika hii. Mashekhe natakana wawe hivyo. Sio shekhe yake akiletewa 100,000, hii ni yake tu. Watu wanakuletea 100,000, unajua wewe utaangalia jamii ambayo iko pembeni. Sasa wewe kwa sababu haja kuambia ukajua ni wewe tu, kheri bwana hiyo.
Yaani yeye amekuletea akijua kwamba wewe ni kiongozi pale, utaangalia ufanyaje. Lakini mashehe wengi hawako hivyo. Letewa milioni 5 kwa sababu tajiri hakusema, yeye anakuheshimu, hawezi kukuambia akufundishe tena. Sasa shekhe, utaangalia basi na walimu wako na wanafunzi pia. Hawezi kukuambia hivyo sababu anakuheshimu, anaona mtu mwenye heshima zako, si ndio? Hapo ni faida. Anakupa, ananyamaza. Shehe, sasa kuna sadaka hii bwana. Wanasema mashallah watu wananikubali mimi. Sasa mashehe atakana wasiwe hivyo. Alafu baadaye alul khairi sasa na wenyewe wafuatie. Wakati mwingine unaweza ukaenda mahala ukafanya jambo ukaambiwa bwana inshallah shekhe bwana kuna sadaka pia. Hapana bwana, ili hakuna haja, hili jambo letu. So kila kitu unataka hela, kila kitu unataka hela, usiwe hivyo. Maana Al-Imam Shafi alikuwa akimuhusia Yunus ibn Abdul A'la, anasema ya Yunus, idha balagha an sadiqin lak, ikikufikia habari kutoka kwa jamaa yako au kuhusu jamaa yako, annahu fa'ala kadha wa kadha, la tubadir biqat'i alwilayat, usifanye haraka kukata urafiki na ukamchukia, usifanye haraka. Bal qul alqahu, bali sema nataka nimfuate, nikamwambie samitu anka kadha wa kadha, nimesikia kwamba wewe unasema hivi na hivi, ni sahihi? La shaka atakwambia ni kweli, mimi nimesema. Kwa nini sio umesema? Kwa sababu 1 2 3 4 5. Haya, au akwambia hapana, si kweli, ama neno ya uongo, si kweli, sijasema, nilichosema mimi ni hiki, au sijasema kitu. Ndio Allah anasema antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kwa utaratibu huu wa kuharakia na kueneza habari pasi na kuchunguza, mtakuja kuwasibu watu mkawadhuru watu kwa sababu ya kuwa kutokujua, lakini mkafika baadaye mkawa mnajuta. Lidhalika al-Imam Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi ta'ala alayhi, huyu ni imam. Siku moja alikuja mtu walahu wishaya fi rajulin akhar, alikuja mtu akawa anampa habari kuhusu fulani amefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema sananzur, tutatizama habari hii, in kunta kadhiban, ukiwa wewe ni muongo, fa anta min ahli hadhihi al-aya ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, al-aya ila akhiriha. Asema tutaitizama habari hii kuhusu fulani, ikiwa wewe ni muongo basi hii aya inakuhusu. Wa in kunta sadikan, na ukiwa wewe ni mkweli kwamba fulani ana 1 2 3 umesikia kutoka kwake hivi, fa anta min ahli qawlihi ta'ala hammazin masha'in binamim, ukiwa wewe ni mkweli basi wewe ni katika watu wenye kusengenya wa fitini. Kwa nini hujamkabili ukamwambia acha? Kama wewe ni kidume kweli na lengo lako na dhamira yako ni kutengeneza, kwa nini haukumwambia acha, usifanye hivi? Wewe ukaanza kutembea na habari hapa na pale. Fa anta min ahli hadhihi al-aya hammazin masha'in binamim manna'in lilkhair mutadin athim al-ayat. In hammazin, mtu msengenyaji. Kama unachosema ni kweli, fulani kafanya na kasema, basi wewe hii aya inakuhusu. Sasa wako wapi Waislamu leo na mambo haya? Ujasiri uko wapi kwa Waislamu, hasa wale wanaodhamiria kutengeneza? Nenda kwa mtu hata kama ni mara 100, nenda kwa jamaa zake wa karibu, tengeneza, si dhamira yako. Ndio Uislamu huu. Wazungumza watu lazima pawe pamesimama juu ya msingi wa ilmu na uadilifu, si kwa dhulma na kwa ujinga au kwa uadui na matamanio. Kuwazungumza watu lazima pasimame katika ilmu. Ni kwa nini umemzungumza? Kwa hoja hii na hii na hii. Hoja hii inapokuwepo basi inabidi niongee. Wakati gani umesema? Lazima uwe una ilmu katika kuzungumza, lakini pia iwe ni kwa uadilifu. Usivuke mipaka ukafanya baghi na udwan, uadui na chuki vikakubeba, ukadhulumu, ukataja vingine ambavyo havipo. Lidhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake cha Minhaji Sunnati Nabawiyya fi naqdi kalami ash-Shi'ah wal Qadariyya anasema Walkalamu fi nnas yajibu an yakuna biilmin wa adlin la bijahlin wa dhulmin ka ahli albid'a. Maneno ya kuwazungumza watu lazima yawe kwa ilmu na uadilifu, si kwa ujinga. Haujui sababu gani zilizopelekea mtu asemwe na atahadharishwe kwamba fulani yule hafai, haifai kusema kwake. Lazima uwe na misingi inayokuendesha kwa kitendo hiki, inabidi niseme na niwaambie watu wasiende kwake. Lakini wakati gani pia utasema? Inahitaji elimu. Kwa hiyo si bijahlin, si kuzungumza kwa ujinga, kutokujua, au kwa dhulma, vitu ambavyo hajafanya ukavizungumza kwa dhulma, kahali ahli albid'a. Mahala pengine akasema fa ahlu sunna yatakallamuna biilmin wa adlin wa yutuna kulla dhi haqqin haqqahu. Ahlu sunna wao wakizungumza, kumzungumza mtu, wazungumza mtu kwa ilmu na uadilifu, na wanampa kila mwenye haki haki yake, hawamdhulumu, wanampa kila mwenye haki haki yake. Lakini pia miongoni mwa sababu katika kipengele hiki wanasema, au pakawa pana hali iliyoko kati yao kwamba yule mtu aliyejeruhiwa ni mtu ambaye hali yake ni hali salama, amejulikanwa hivyo kwa maulama na mashaikh, na ni mtu ambaye elimu yake yajulikanwa na hana makosa hayo yanayotajwa, au yapo lakini hayafikii kwenye daraja hiyo. Kwa hiyo tukitizama maneno ya fulani dhidi ya fulani, tunaangalia huyu anajulikana vipi, na ndio maulama wanafanyia kazi masala haya kwa sura hii. Al-Imam Adh-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi katika Siyar A'lam an-Nubala ameeleza mfano maneno haya alipotaja kisa cha Imam Malik na Muhammad ibn Ishaq ibn Yasar. Ibn Abd al-Barr katika Jami Bayan al-Ilm wa Fadlihi, lakini As-Subki katika Muqaddimati al-Jarh wa Ta'dil ameeleza pia utaratibu wa maneno haya, akaeleza kwamba la yuqbalu kalamun fi man sahhat adalatuhu wa thabatat imamatuhu wa urifa inayatuhu bil ilm, hayakubaliki maneno dhidi ya mtu ambaye amejulikanwa kwa ilmi na kheri na fadhla na uadilifu wake umejulikanwa. Maneno hayakubaliki tu. Katika mwendelezo wa maneno ya Imam Ibn Abdul Barr anasema hatta ya'ti bidalilin yajrahu adalatahu bibayinatin adilatin washahadat, mpaka mtu alete dalili na ubainifu wa wazi ambao unasherehesha kwa nini amemkosoa na kumjeruhi na kumtahadharisha, ushahidi ambao una uadilifu wa ilmu ambao utajeruhi na kuwa na ushahidi ndani yake. Kwa si kila maneno yanapokuja yanafanywa kazi, ayu muslimun, hasa hasa dhidi ya mtu ambaye anajulikanwa kwa ilmu, anajulikanwa kwa fadhila, na ni mtu ana himma katika suala la khairi mbalimbali. Hayakubaliwi maneno tu hivi hivi kwamba fulani kasema. Yalirejeshwa maneno ya Imam Malik. Je, huyu? Lidhalika al-Imam Adh-Dhahabi rahmatullahi ta'ala alayhi alipoeleza habari ya al-Imam al-Uqaili kumhesabu Ali ibn al-Madini katika dhuafa. Ali ibn al-Madini ni imamu mkubwa, lakini al-Uqaili amemtaja katika orodha ya wale madhaifu wa hadithi. Fashanna alayhi wa radda alayhi, akasema haikupasa kumtaja huyu katika orodha ya hawa hapa, kwa sababu huyu inajulikana elimu yake, usalama wa dawa yake na njia yake. Kwa maana al-Imam Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi katika Riyadh an-Nadhira ana maneno yake anayesema, wa min al-ghalat al-fahish al-khatar qabuli qawli an-nas ba'dhihim fi ba'd wa yabni alayhi as-sami bughdan wa hubban wa madhan wa dhamman. Miongoni mwa mambo ya hatari mabaya zaidi tena ya hatari ni kukubali kauli za watu kuhusu watu, alafu akajenga msikiaji mapenzi na chuki na kusifu na kukebehi. Kisha sema hivi, wa kam hasala bihadha alghalat min alumuri sara aqibatuha nadama. Ni mambo mangapi yametokea kwa sababu ya utaratibu wa kuchukua habari bila kuichunguza, mwishoni mwake pakawa pana majuto. Wa kama shaa an-nas, swali lingine tunasema ni mambo mangapi wameeneza watu kuhusu watu fulani, an umuri la haqiqata lahu bilkulliya, ima mambo hayo hayana uhalisia kwa ujumla, ndio akaeneza habari.
Alhaqaiq, au yale mambo yana baadhi katika uhakika, fanumiyat bilkadhibi wazur, yakaongezewa uongo ndani yake. La siyama au bilkhusus, anasema bilkhusus inda man la yubali binaql, hasa hasa kwa yule ambaye hana kujali katika kunukuu habari, yeye kile anacholetewa khalas ala tuli mubashar. Au man lahu ba'd min alhawa, au mtu ambaye ana matamanio, yeye ana chuki zake tu. Falwajib, kisha asema falwajibu ala alaqil atathabbut wataharruz wa adam alajala watasarru. Jambo la wajibu kwa mwenye akili ni kutulizana kwanza, atathabut kwanza, na kuwa makini, kutokufanya haraka. Kisha sema wa bihadha yurafu dini almar'i wa razanatihi wa aqlihi. Kwa utaratibu huu ndio utaijua dini ya mtu, ndio utajua pia ushupavu na ukomavu wa akili ya mtu na hikma zake. Sasa ukilazimisha kwamba kwa sababu ni fulani kasema basi habari yake ni ya kweli, na salaf hawakuwa hivyo, huyu ni nani mpaka wewe useme kila anachosema ni cha kweli? Hadithi ya Jundub bin Junada anasema Allah jalla wa ala, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama, enyi waja wangu nyote, fahamuni ya kwamba mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu na nikaifanya hiyo dhulma kati yenu kuwa ni kitu cha haramu. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Niliwahi kutaja hadithi hapa katika siku ya nyuma. Mtume sallallahu alaihi wa sallama alipotoa khutba katika viwanja vya Mina na siku ya Eid al-Adha, alisema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum bainakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Alhadith kharajahu Muslim. Lakini pia mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema innal muflisa min ummati man yati yawm alqiyamah bi salatin wa zakatin wa sawmin wa yati qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi فإن فنيت قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار والعياذ بالله. Mtume wetu sallallahu alaihi wa sallam anasema innal muflisa min ummati, hakika aliyefilisika, uhakika wa kufilisika, achilia mbali yule ambaye watu wanamtaja kwamba katika haya maisha hana pesa, hana mali, ndio muflis, amefilisika. Yeye akasema hakika aliyefilisika, kwa maana ya kufilisika na ukweli wa kufilisika ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama bisalatin wa zakatin wa siyamin, akiwa ametekeleza sala yake sawa sawa na amefunga saumu yake sawa sawa, ametoa zaka sawa sawa, lakini maalasaf akaja siku hiyo wakashatama hadha waqadhafa hadha, amemtukana huyu, mara amemsingizia huyu, amemzushia huyu, mara akala mala hadha, amekula mali ya huyu kwa dhulma, wasafaka dama hadha, na alimwaga damu ya huyu, wa dharaba hadha, alimpiga huyu. Sasa namna ya kufilisika kwake, fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, yatachukuliwa mema kwa huyu aliyemdhulumu na kwa huyu aliyemdhulumu, atapewa yeye. Fa in faniyat qabla an yuqdha ma alayhi, ikiwa yataisha mema Kabla ya kushahukumiwa au kuisha hukumu, fayukhadhu min khatayahum, basi atachukuliwa madhambi ya wale aliowadhulumu. Faturihat alayhi, atapewa yule ambaye aliwadhulumu wenzake. Fa in faniyat turiha fi nar au thumma turiha fi nar, kisha atarushwa ndani ya moto, waliyadha billah.